Daraja lile linasimamiwa na serikali kuu kwa maana ya TANROADS. Na kwa bahati mbaya kabisa tulikuwa tuwe na watu wa TANROADS katika ziara ile, lakini haikuwezekana. Lakini basi kesho asubuhi tutakuwa na ziara nao na tutazungumza nao kujua mchakato mbalimbali ambao unaendelea kwa sasa. Shughuli zile za ujenzi zimesitishwa kidogo kwa sababu ya mchakato wa uchaguzi ambao ulikuwa unaendelea, lakini mvua zilipokuwa zinanyesha hapa katikati maji yalikuwa mengi, kwa hiyo ujenzi ulisimama kidogo. Lakini baada ya shughuli hizo kusimama, baada ya muda hivi karibuni shughuli za ujenzi zitarudi kuwa pale pale. Shughuli zinaendelea na zitaendelea kufanyika kama kawaida ndani ya wilaya yetu ya Masasi. Lakini mchana huu tumekuwa na mazungumzo na wananchi wa kijiji cha Mbangala. Tumesikiliza kero mbalimbali. Wananchi wametuhakikishia kwamba wako tayari na uchaguzi wa serikali kuu, wamejipanga, hawana mashaka, wako tayari kumpatia Rais Samia kura, wako tayari kukipatia Chama cha Mapinduzi kura, wako tayari kukirudisha madarakani Chama cha Mapinduzi, na hawana mashaka kwa sababu kile walichokuwa wanakihitaji ndani ya kijiji chao cha Mbangala kinaendelea kwa spidi kubwa. Ujenzi wa zahanati unaendelea, ujenzi wa madarasa manne ndani ya shule yao pale ya kuongeza madarasa yao manne unaendelea, na tayari wamepata milioni 96, na halmashauri imetoa milioni 55 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ndani kutoka katika mapato ya ndani. Kwa hiyo mchakato wa shughuli na heka heka za shughuli za maendeleo ndani ya wilaya ya Masasi haijawahi kutulia. Bado ni mapambano, bado tunaendelea, hatujawahi kupoa na hatutakaa tupoe. Sisi tunaendelea na kazi. Masasi ni ya moto, Masasi inawaka, Masasi ina mapambano makali kweli kweli.
Mheshimiwa, tunaona Masasi ni mji ambao watu wake wanapenda sana michezo, lakini hapa katikati uwanja wetu wa Boma hatuelewi nini kinachoendelea mpaka sasa. Sijajua kama upo kwenye ukarabati au la. Hili unalizungumziaje kuhusiana na swala la michezo?
Michezo inaendelea kama kawaida, na kama umeona ligi mbalimbali zilikuwa zinaendelea. Waheshimiwa viongozi wetu waliokuwa madarakani wakiwemo wabunge wameendeleza ligi mbalimbali za michezo ndani ya wilaya yetu, lakini timu zetu mbalimbali za kimichezo kutoka taasisi zetu za serikali inaendelea katika maeneo mbalimbali. Lakini hata sasa, hata leo wakati nazungumza na wananchi wa kijiji cha Mbangala, vijana walikuja kuniambia wanahitaji jezi kwa ajili ya michezo, lakini tumejipanga tarehe 25 tutaenda kupeleka jezi pale kwa ajili ya kugawia jezi doti mbili, na ili kuziwezesha timu za kijiji kile cha Mbangala ili kiweze kuendelea na michezo. Na jitihada za michezo zinaendelea, na kila weekend michezo mbalimbali inaendelea. Ila kiwanja kama ambavyo umeelezea we mwenyewe hapo awali, mwanahabari, umeelezea kabisa, ukweli ni kwamba kiwanja chetu cha hapa Boma kiko kwenye matengenezo. Ukarabati mkubwa unaendelea pale na kwa jitihada za serikali, na utafanyika hivi karibuni. Baada ya hapo, tunataka kuufanya uwanja ule kuwa uwanja wa kisasa na kuufanya mji wetu wa Masasi kuwa mji wa kisasa na mji unaopendeza, lakini mji wa kimichezo pia.